Kwa majina naitwa Irene Kamande, nafanyia kazi Ban Manufacturing, na kwa kazi yangu ni East African Commercial Director. Kwa hivyo nasimamia mauzo ya haya majiko ambayo tunatengeneza kule Nairobi, upande wa East Africa, na kwa sasa tuko Tanzania, na sababu ambazo zimesababisha sisi kuja hapa ni kwa sababu tumeona kuna utumizi sana. Tulianza kufanya utafiti miaka kadhaa iliyopita na tukaona kuna utumizi mkubwa sana wa mkaa. Na tukaleta majiko yetu haswa lili la classic, lakini kwa huo muda jiko lilikuwa bei kali sana. Kwa hivyo tulikuwa tunauza jiko moja karibu 100,000. Lakini tulifanikiwa mwaka huu kupata funding ambayo imetuwezesha kuuza jiko moja kwa shilingi 46,000 Tanzania shillings. 46,000, 46,000. Kwa hivyo kwa hiyo bei sasa tumeweza kuuza majiko vizuri, tumeanza kuuza kule Arusha na sasa tuko Dar, na matarajio yetu ni kuwa huu mwezi tutafika upande wa Mbeya na Mwanza. Ndivyo tuweze kuuza majiko ambayo kwa sasa ni majiko yanasaidia sana kwa kuokoa pesa. Tunaita jiko okoa kwa sababu linaokoa pesa. Ambao sana sana ni wateja wetu, ni watu ambao pesa ni haba na lazima ujaribu kuokoa pesa kila mahali. La muhimu sana pia ni kuwa majiko yetu yanatumia, kama ni la mkaa, linatumia mkaa mdogo sana, kama 30% ya mkaa wa kawaida. Kama ni kupika chakula, ugali, mboga, mboga nyama, mboga matawi, utatumia mkaa mdogo sana hadi kwa muda wa mwezi mmoja, pengine unatumia gunia nzima, utatumia 30%. Kwa hivyo utaokoa hela kabisa. Na pia muhimu utaokoa mazingira, kwa sababu sasa hautatumia makaa ambayo atahitajika tena miti mingi ikatwe, hata kuni pia. Na kwa afya pia inasaidia sana, kwa vile sasa mama akipika havuti ile hewa mbaya ambayo inatoka kwa upishi, kwa mkaa ukichomeka ama kuni. Kwa hivyo majiko yetu yanasaidia sana. Najua kwa sasa Tanzania kama vile President alivyo taja, anataka miaka 10 ijayo tumalize kabisa utumizi wa mkaa na kuni. Lakini kusema ukweli, itachukua muda. Hiyo safari sisi ndio tunasaidia hapo, kwa sababu majiko yetu yanatumia mkaa mdogo, majiko yetu yanatumia kuni chache, na majiko yetu haidhuru maisha ya mama sana, kwa sababu hewa mbaya ambayo inatoka, ile carbon, si nyingi kama ile inayotoka kwa ukitumia jiko za kawaida. Kwa hivyo tuko kwa hii safari pamoja na Tanzania, ndivyo tuweze kusafiri, ndivyo miaka 10 ikifika hata sisi tutakuwa tukiuza haya majiko, kwa vile kampuni yetu pia ina utafiti na inaanza kuweka kutengeneza majiko ambayo ni ya stima na ambayo ni hizi pressure cooker. Kwa hivyo hata sisi tunajua miaka 6-7 ijayo pia tutakuwa tumehama kutoka upande wa mkaa.
Na mnatarajia kuwafikia katika mikoa mbalimbali pia, ukiachana na hii Tanzania na hii mikoa mingine ambayo
Tunatarajia kuwa Tanzania yote, mahali popote mama anatumia mkaa, tumeweza kuuza kwa sasa, miezi miwili imepita, miezi mitatu hivi, tumeweza kuuza majiko karibu 20,000. Kwa hivyo tunatarajia kila mwezi tutauza at least majiko 10,000. Na kwa hivyo ukipiga hii hesabu na tunataka kujitambaa kila mahali, ni kumaanisha kwa mwaka mmoja tunataka kuuza laki na.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hali ya soko iko vizuri kwa upande.
Iko vizuri kwa vile nilieleza, jiko limeanguka bei. Sasa likiwa kwa hiyo bei ya sasa, ni rahisi kwa mama yoyote Kuokoa hela kidogo akalinunua, kwa sababu limeanguka karibu kwa 80%. No? So tunajua si bei kali sana, na mama tumeuza hata kule vijijini na tunaona zinatembea vizuri.
Okay, nyie Jiko Okoa mnasaidia vipi kuongeza ajira kwa vijana na wanawake?
Sasa kwa sasa tumeandika karibu agents kule sokoni, tuko na agents karibu 100, na kwa miezi ijayo tunaona tutakuwa tumewaongeza karibu, tutakuwa na agents 500 kufika hata karibu 700. Matumaini yetu ni kuwa mwaka moja kutoka sasa tutakuwa na agents pengine wamefika 2000, kwa vile tutakuwa tuko pembe zote za Tanzania. Na najua agents hao hizo ni kazi wao, ni wale wanauza, naenda kutoka nyumba kwa nyumba wakiuza. Na pia tuko na matumaini ya kuwa mwaka moja mbili ijazo tunaweza kuwa tumeanza kiwanda chetu hapa.
Okay.
Kwa hivyo
Tumalize na nini wito wako kwa serikali kuhusiana na biashara zenu mnazozifanya, lakini pia wito kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini kuhusiana na biashara ambayo unaifanya?
ningependa kwa serikali kwanza ni masharti ambayo yako pale, kwa vile kama hizi jiko tunalipa ushuru kali kwa TRA. Huu ushuru ukianguka, jiko litaanguka bei. Ikianguka bei, mama kule nyumbani ataweza kulinunua. Hiyo na itasaidia sana, kwa sababu hata kama tunataka tubadilishe kutoka matumizi ya mkaa tuende gesi ama tuende kutumia EPC stima, bado mama hajafika hapo. Safari ni ndefu. Kwa hivyo serikali pia tungependa iweze kutusaidia kueneza hii habari ya kuwa jaribu kutumia jiko okoa, litakuokoa hela, litakuokoa maisha, litahifadhi mazingira.
Okay, na wito wako kwa wananchi sasa ambao wanakutazama?
Wananchi ni tunakuja mahali ulipo, tunakuja kuuza jiko okoa na tungependa uwe tayari kulinunua, na sana sana uwe na matumaini ya kuwa jiko letu litakusaidia sana kuokoa maisha yako na watoto unapopika, kusaidia kuokoa hewa, ndivyo tusiharibu hewa na kuharibu mazingira. Lakini sana sana ni kuwa itakubakishia hela kidogo ambayo utaweza kutumia kwa biashara, kwa kununua vitu vingine ambazo kwa vile unatumia hela nyingi kwa makaa hauwezi kuwa na unaziokoa. Ukitaka kununua majiko yetu unaweza, tuko mahali pale Tegeta ndipo tunauzia, lakini pia unaweza kutufikia kwa nambari ya 743 931 870. Asanteni.